Hivi katika mahangaiko yako ya siku zote ulishawahi kununua kitu kwa kuagiza mtandaoni na kikakufikia kabisa na ukakiona hichi ndicho ambacho umekiagiza, au ulishawahi kuagiza kitu na ukatapeliwa pia? Najua watu wengi wamekuwa wakitamani sana kuagiza vitu mtandaoni na viwafikie, lakini kwa bahati mbaya watu hao wamekuwa wakiishia kupata patupu, yani wakiishia kutapeliwa au vitu walivyoviagiza sivyo ambavyo vinakuja, na mwisho wa siku wanaishia kutapeliwa kabisa. Nimesema haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha kijana mmoja ambaye yeye aliamua kuagiza simu mtandaoni, lakini simu ilipokuja, I say, kilikuwa ni kituko, ni kituko kweli kweli. Yaani ilikuja meza na wala haikuja simu. Najua utashangaa na yawezekana pia usiamini hichi ambacho nakusimulia, lakini kupitia kisa hichi inaweza ikawa ni funzo kwako kujifunza ni namna gani ambavyo unaweza ukaagiza kitu mtandaoni na kikakuingiza katika hatari kubwa ama ukafanikiwa. Kikubwa kuwa makini kweli kweli. Kisa hichi kinamhusisha kijana mmoja kutoka nchini Thailand. Yeye aliona mitandaoni habari, taarifa mbalimbali ya matangazo kuhusiana na simu aina ya iPhone 7 Plus ikiuzwa kwa bei rahisi kweli kweli, tofauti na zile bei ambazo amezizoea zinazouzwa nchini Thailand. Na watu wengi tunaamini kwamba bidhaa za Apple hususan iPhone zimekuwa zikiuzwa gharama sana, na si watu wote ambao wanaweza kuafford gharama hizo ambazo zinauzwa kupitia kampuni hii. Basi kijana huyu kutoka Thailand alivyoona simu ya iPhone 7 inauzwa kwa bei poa kweli kweli, akasema huu ndo wakati wa mimi kuweza kumiliki iPhone sasa, nimeteseka na hizi zingine kwa muda mrefu. Hakusita, moja kwa moja akarequest bidhaa na akatuma pesa, akaanza kusubiri mzigo wake. Huwezi kuamini, muda sio mrefu baada ya siku kadhaa simu yake ilifika. Lakini kitu cha ajabu na cha kushangaza, alipokea box kubwa kweli kweli ambalo alijiuliza maswali mengi na hakupata majibu. Hili boksi lina nini? Ikiwa mimi nimeagiza simu lakini wao wananiletea boksi au wamechanganya? Lakini adresi yake iliyokuwa imeandikwa pale kwenye boksi ni ile ile, wala hakuna kilichochanganywa. Kijana akajipa moyo konde hadi nyumbani. Alipofika nyumbani kufungua lile boksi, hakuamini alichokiona. Aliona meza kubwa kweli kweli ambayo inafanania na simu ya iPhone 7 Plus kwa kila kitu. Yaani huwezi kuamini, ile meza ina mfanano kabisa na iPhone. Kwa hichi ndo kitu ambacho alikiona na akatahamaki sana kwamba mimi sikuagiza meza, mimi niliagiza simu ya iPhone. Akaanza kutuma message, kutuma email kulalamika na kuahidi kwamba anaweza akawashtaki, lakini kampuni ya Apple hususan kwenye kitengo cha iPhone walijibu email zake na wakamwambia kwamba sisi kwenye mtandao tulikuwa tukiiuza hiyo meza na wala tulikuwa hatuuzi simu. Kwa hiyo kama ulifikiri tulikuwa tunauza simu, basi hukuyaelewa maelezo yetu vizuri. Kijana hakuwa na la kusema, na huo ndo ukawa ni mwisho wake wa kuendelea kulalamika, ila akakubali mjini ni shule aisee. Ilikuwa ni pupa na alikurupuka kwa kupenda vitu vya mseleleko, kwa kupenda vitu vya bei rahisi. Mwisho siku ameangukia pua. Na inawezekana si kijana huyu wa Thailand peke yake ambaye amekuwa akikutana na maswaibu mbalimbali kwenye mitandao ambayo mwisho wa siku wanaishia kutapeliwa. Wako vijana wengi sana, hasa Tanzania ndo tumekuwa ni wahanga wakubwa kweli kweli kwa kutapeliwa mitandaoni. Tumekuwa tukipenda vitu vya bei rahisi, tumekuwa tukipenda cheap sana kwenye maisha yetu, na hichi ndicho ambacho kinatukosti, na hichi pia ndicho kilichomkosti kijana kutoka Thailand. Kwa hiyo kupitia kisa hichi nadhani kuanzia leo utakuwa makini sana kwa kuagiza kitu mtandaoni. Kabla hujaagiza jilizishe kwanza, soma vizuri yale maelezo. Bahati mbaya zaidi watu wamekuwa hawayasomi vizuri maelezo. Kwa mfano, ukitazama ziko app mbalimbali ambazo zinajihusisha na uuzaji wa vitu mbalimbali, kwa mfano kutoka China kuja Tanzania na nchi zingine za ughaibuni. Kama hujasoma vizuri yale maelezo, ndugu yangu, utabaki kulia na utahisi kama haya makampuni yamekutapeli. Kumbe wewe hukuwa makini, ulikurupuka kwa kuona bei zao ni rahisi kweli kweli. Inawezekana kwenye mtandao utaona baiskeli nzuri inauzwa kwa bei poa kweli, Na utakapoagiza huwezi kuamini, kitachokuja ni kihoda cha kuwekea funguo kinachofanania na baiskeli. Una lipi la kusema kuhusiana na kisa hichi, na kama ulishawahi kutana na maswaibu haya mtandaoni, basi nitategemea kuiona komenti yako hapo chini. Hii inaitwa Bongo Leo. Usisahau kusubscribe na kuwahabarisha pia ndugu, jamaa na marafiki.